Chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana, kikosa leo labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, michakato.
Yaani huu ndo niandike namba.
Justin. Lakini basi.
Na unatangulia.
Sasa siku hizi nimekuwa mwenyeji. Vera wewe. Ehe.
Nakuja dakika chache tu, kuna kitu nachukua.
Umeanza. Uka hata umuulizi mgeni unakunywa nini hivi?
Kweli.
Ah. Nenda nakutania bwana.
Adese nakupenda.
Mwah.
Ah, madam, karibu.
Mm. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nimeambiwa nije nikusikilize. Unatumia kinywaji gani?
Ah, no need.
Ah, jamani. Tia hata baraka kidogo ndani.
Kweli. Ah, usijali. Kwani nimeshatia baraka mara ngapi?
Ah, mna bwana.
Yaani nikufua hata nikitaka maji nimekunywa sijui bwana, sitaki chochote, usijali. Namsubiri tu Vera dakika moja kaniambia. Kwa hiyo usijali, sawa?
Aya, sawa.
Ah. Uwe na amani tu.
Ah.
Ah. Mwambie Vera afanye basi haraka maana kaenda kimoja.
Ah, sawa.
Mm.
Ah, madam, hii hapa ni script.
Mm. Script?
Ya, niliachiwa maagizo nikupatie script. Ah, achana na kile kitabu ulicho nacho, kile cha story.
Kitabu gani?
Lakini hii ni script ya sinema. Pia kuna mkataba ambao una ofa zote. Kwa kama utakuwa tayari kuzilipia, kuna account pia, account number ya benki ambayo utaitumia kulipia ofa zote ambazo zipo humo.
Sikuelewa.
Haujanielewa?
Sijakuelewa. Wewe unajuaje kama mimi na kitabu?
Okay. Anayeelewa zaidi ni aliyeniachia maagizo. Kwa mimi nimeambiwa ni
Robinson.
Madam, nimepewa maagizo nikuletee wewe.
Na kwa nini nakuachia wewe?
Sidhani kama itasaidia sana, lakini kikubwa kwamba mzigo umemfikia mhusika. Hiyo script, mkataba huo huko, account number zote zipo huko chini. Kwa hiyo ukiridhia kunani hiyo ofa, unaweza ukalipia kutumia hizo account number.
Kuchukua mimi sio shida. And I know kwamba ninacho kitabu. Nataka kujua umejuaje? Na kwa nini upewe wewe?
Asante.
Una connection gani na huyo mtu?
Nashukuru mzigo umekufikia madam. Hayo mengine sidhani kama yana umuhimu. Karibu.
Niambie.
Nimekuchelewesha.
Umenichelewesha mpaka nimetoa dokumenti zangu hapa, nimeanza kusoma soma, yaani wewe una shida zako. Haya, tuondoke.
Twende.
Yeah.
Na simu sasa sije ukasahau.
Mwenzangu simu yangu international.
Na leo umewaka waka waka.
Yaani wewe Vera, hivi kuna siku ambayo hujawahi kuniambia umewaka?
Kila siku unapendeza.
Mhm. Mhm. Sawa. Sasa, yani hapo mngefanya subiri kidogo.
Endelea.
Okay, sasa hapo mngefanya kitu kimoja hapo. Mimi nitakachokifanya nitaongea na bosi. Nitamweleza hayo yote hayo. Eh. Lakini pia mfanye kitu kimoja. Eh. Yani mfanye hivi hivyo vitu vingine vyote, yani masuala mengine yote mje muelezee bosi. Ndio mtakuja mtakamilishia huku huku. Sawa. Sawa, haina shida. Wala hamna matatizo yote, haina shida kabisa yani. Eh. Yaani hata hiyo biashara nyingine mkija mkiongea na bosi pia wala hana shida. Kila kitu kitakuwa sawa. Okay, asante. Asante. Okay, nawe pia. Okay. Bosi, kulikoni? Mbona umerudi tena ofisini?
Nimerudi kwa ajili ya huu mkataba.
Okay.
Nilikuwa nataka kwa sababu tulikuwa tunahitaji mtu wa script, nimepata mtu ambaye anatuandikia yani script, nimepata script ambayo iko kamili, nimempa director.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka huu mkataba mupitie wewe na Regina ili muweze kukamilisha hivyo vitu tuanze kufanya kazi.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tunasubiri mtu wa script na sasa hivi tuna shida iko hapa.
Okay. Nikasema kulikoni tena bosi kurudi tena?
Una wasiwasi na mimi?
Hamna bosi.
Au uko taki nirudi?
Hapana.
Naomba mupitie vizuri kwa sababu kuna bibi, mambo za kwako nzuri.
Poa, habari zenu? Habari.
Niambie.
Sijui tuingie ofisini tumalizane mara moja.
We, unakuja bila appointment. Usinifanyie hivyo. Oh, naomba mshughulikie, kuna hizi namba za simu.
Mm.
Sawa? Na account number iko hivi. Sawa?
Okay, sawa bosi.
Haya, karibu mpenzi. Asante. Nikitembea na wewe naona bahati.
Hey, dem gani huyu?
Sasa unashangaa nini?
Hawa ndio maana wanafungiwa. Sasa ndo picha gani?
Wewe sio wa kawaida, hebu nikuonyeshe nyingine. Ona huyo.
Ah, sema pini.
Sasa huyu na yule. Ah, wewe. Sasa ngoja niingie kwenye hii account.
Karibu. Karibu.
Hichi ndo nachocheka mimi.
Karibu tupo.
Asante.
Mambo.
Poa, mambo.
Fresh.
Poa. Sasa ona. Sasa hii picha nimeiona siku ya kwanza nilishangaa. Ona hapa. Sasa unaona huyo?
Ah, huyu ana mzazi kweli huyu?
Wewe watu sasa hivi. Watu wamepinda. Ona picha zake nyingine.
Aisee, mimi angekuwa dada yangu huyu.
Una pesa.
Hey.
Ungemfanyaje?
Huyu angekuwa dada yangu ningempiga mitama huyu.
Dadako ungemfanyaje? Ndo kawaida. Ona. Lete. Lete.
Oneshe. Ona hapa.
Wewe ni mdada.
Hivi Ziggy unioni au?
Jamani, si nimekukaribisha na umekaa.
Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuangalia nyie ni picha au?
Ah. So hivyo.
Zoom. Afu kafanana na
Ziggy! Unajua usinifanyie upumbavu. Sipendi upumbavu wako na unafahamu kabisa. Nini picha gani unaonyesha hapa mbele yangu?
Sasa Jina,
Kinaendelea nini hapa na kuuliza?
Jina hebu bwana usiniaibishe mbele ya mgeni bwana.
Nisifanyeje?
Wewe ujue msomi afu unafanya mambo ambayo kama hujasoma bwana, so fresh.
Kwa hiyo upumbavu unaofanya hapa niendelee kuvumilia, niendelee kukuangalia.
Ah.
Hivi Ziggy una matatizo gani? Mbona ubadiliki? Wewe ndio uliniahidi ubadilika wewe. Si uniambia umekuwa wewe umeacha ujinga wako.
Hivi unajua hapa kuna mgeni afu unaongea sana unajua. Kuwa basi hata kidogo. Pretend basi. Wadidi huyu vipi shemeji yako anazingua?
Shembo, una tatizo?
Naomba uniambie huyu nani yako?
Karibu mpenzi. Yaani utadhani uliniambia nirudi ofisini.
ulikuwa umetoka eh?
Nilikuwa nimetoka, kuna kitu tu cha msingi kikawa kimenirudisha.
Okay.
Ehe, karibu. Nikuagizie kinywaji chochote?
Hapana, niko sawa.
Ah, nakusikiliza.
Mi si mkaaji sana, ila nimekuja na taarifa nzuri.
Okay. Ehe.
Don Lobo amekubali, kwa hiyo tunaweza kuendelea, nitasaini.
Okay.
Yeye nadhani atakuwa hapa baada ya miezi miwili.
Okay.
Yes.
Sidhani kama kuna shida na nitafurahi kwa sababu kila siku unapopata watu wapya unakuwa mzuri zaidi katika utendaji.
Ni kweli.
Kwa hiyo karibu sana. Nadhani tutashirikiana vizuri kama ambavyo tunakubaliana. Anyway, hebu subiri niombe tutengeneze mkataba, si ndio?
Okay.
Okay. Hello? Mega, nilikuwa nahitaji mikataba. Okay. Eh, hiyo hiyo. Aya, sawa. Na kuna kitu nataka nikuulize. Unajua siku zote nikikuona najuaga wewe ndio mmiliki wa hiyo kampuni, lakini sasa nimekuja kutaka kufanya kazi na wewe, naona sijui kuna final say, sijui Don Lobo, sijui nani hivyo. Inakuwaje?
Yeah. Unajua mume wangu sio mtu wa kukaa hapa kwa muda mwingi, anakuwa nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alifanya tu maamuzi sahihi, akaona mimi ndo niwe naangalia kila kitu.
Mm. Au anakuamini wewe ndio steering, ndio mtenda kazi.
Hapana, tunaaminiana, alafu anajua kwamba mimi mchapa kazi na nini, kwa hiyo haina shida, tunasaidiana hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Ya, ni vizuri. Ni vizuri sana, but anyway, niache hayo. Mambo mengine nakwendaje?
Poa, namshukuru Mungu na nahisi kazi zetu zitaenda vizuri.
Eh. Mm. Ya, ni kweli. Nakupenda kwa sababu unaonekana ni mwanamke shupavu, mchapakazi, unajiamini. Ukiongea tu mtu anaona kwamba nimekutana na mtu makini, mtu sahihi.
Yeah, ndo hivyo, lakini namshukuru mume wangu ndo amenifanya niwe jasiri zaidi.
No, okay, sawa, labda nikuulize swali jingine, tutakuwa tunadili na wewe zaidi au kuna mtu ambaye tutakuwa tunadili naye?
Yeah. Utakuwa unadili na mimi, kila kitu ni mimi, ila kuna labda baadhi ya vitu kama unataka kufanya kitu, yani muamuzi wa mwisho lazima nimuulize Don Lobo, afu akishakubaliana kitu fulani ni mimi hapo sasa kila kitu.
No, okay, sawa. Mm. Okay, kwa sababu mimi tumeingia mkataba na wewe kufanya biashara moja, mimi na vitu vingi, kwa hiyo mara nyingi nakuwaga nipo, saa nyingine nimesafiri, saa nyingine hivi, kwa hiyo nitakupa mtu ambaye utakuwa na dili naye in case kuna vitu labda vigumu vimetokea, ndio utakuwa na dili na mimi. Nadhani itakuwa hivyo tu.
Haina shida.
Kwa hiyo usijisikie vibaya, uwe na amani kabisa.
Hapana, niko poa.
Na okay, sawa. Mm. Mega, huu mkataba ulikuwa hujaandaliwa au? Okay, sawa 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 sawa. Wanaweza kuandaa.
Okay.
Shemeji yangu.
Shemeji yangu.
Kusoma sijui, hata picha sijui kuangalia. Ndio unachokimaanisha, si ndio?
Sasa kuna tatizo gani?
Shemeji yako ana?
Huyu ni mpenzi wake na Didi.
Wifi yako, yani mke mwenzio kwa.
Hivi nyie mnanifanya mimi sina akili? Kwa hiyo umeamua kunidanganya.
Nakudanganya vipi baby? Eti kuna tatizo?
Jina, unajua unazingua ujue. Kwa hiyo mimi uniamini.
Hivi Ziggy, ungekuwa ni wewe umenikuta hivi, ungeniamini nini?
Ah, mimi
Kuna cha kuamini hapa? Kiko wapi ambacho naweza kuamini hapa wewe?
sasa si mambo ya kizungu jamani. Kitu gani kibaya? Angalia nilivyovaa nini sasa?
Utavyoniona unavyoniona mimi nitakuwa na bwanako. Hmm? Hebu niangalie. Up and down. Sweetheart, later.
Usinishike, niachie.
Jina, hebu subiri. Naomba basi unielewe. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, nakupenda. Don't cry.
Usinishike. Niachie Ziggy, usinishike, sitaki.
Sikiliza basi. Jina, usifanye hivyo.
Niachie.
Sikiliza basi. Hebu na hali yako ya hutakiwi ugombane hivyo. Hutakiwi kuwa na hasira, hutakiwi kuwa na stress. Siwezi nikakufanyia hivyo. Na kuheshimu. Usilie basi baby. Come on.
Naomba niache niende kupumzika. Tutaongea.
I love you. Didi. Oh, njoo. Damu yangu juu miayusho kishenzi mwanangu, demu wako wewe.
Sema
Kwa hiyo mwanangu, wewe unaona msala huu afu ndo mnanyanyuana mnaenda wapi?
mimi sielewi. Brother, mimi sielewi. Mimi naona tu mtu paka waka, mimi naelewa vipi rafiki yangu? Kwani vipi?
Mwanangu. Sio unauliza swali gani? Nataka
Karibu mwanangu.
Asante.
Umependeza.
Wewe huyo.
Mwanangu. Mimi tena mambo hayaishagi mwanangu. Alafu mbona unarudi usiku mama? Mbona unanipa pressure ujue? Nimekaa hapa nakusubiri. Naona hufiki.
Umejitahidi pazuri.
Da, asante sana.
Unaonekana unakuwa sasa. Yeah, umejitahidi sana. Na especially kama hivyo garage hapa. Unaonekana unakuwa mtu ambaye unajitambua na unajua nini unachokitaka.
Yeah, afu nimeamua nikae hapa kwa sababu sio mbali na ofisini kwangu. Yeah.
Hey, madam, shikamoo.
Maraba mzima.
Mzima.
Zakwa.
Mambo.
Oh.
Vijana.
Yaani Ziggy. Nakusifia umekuwa lakini kumbe bado. Hii ndio nini sasa?
Just swag.
Bado natamani kuwa na swag.
No, kwani swag zipo.
Okay.
Yeah.
Basi acha mimi nikimbie, sikai sana, nimepita tu. Nipaone, nimekubebea hela kidogo.
Za nini?
Chukua wewe. Gereji yenyewe mchwala wewe.
Ongezea, boresha vitu vyako. Eh? Au umefikiria nakupa ya nini?
Ah. Haya bwana Jillian.
Ah, nyosha maelezo.
Thank you.
You're welcome.
Nashukuru umeni surprise. Yeah.
Surprise ziko za aina nyingi, tunaweza ukazipata nyingi nyingi zaidi ukabaki unadua tu.
Jillian yule.
Eh, unahisi yu.
Au nikuitie polisi?
Kwa hiyo unakumbusha vitu ambavyo vimeshapita.
Sasa unajua ndio ulikuwa namba moja yangu.
Tusiongelee hivyo vitu vya nini? Achana navyo, vishapita. Unajua ukizungumzia vitu vya zamani vinaweza vikakuchanganya changanya au vikakukumbusha vitu vya zamani. Vitu vya zamani vipo vyenye furaha, vyenye majonzi, vilivyokuumiza. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaachana navyo tu,
Maisha haya.
Usiniite mwanangu. Huna hadhi ya kuwa mamangu. Yaani sipati picha ungekuwa mamangu. Aish.
Hivi vile ugomvi wetu mimi na wewe huwa hauishi mwanangu eh? Hmm? Mimi naongea kama mzazi, nimekulea kumbuka.
Aha.
Kutembea usiku sio vyema. Kuna maradhi, kuna ubakaji, kuna kila aina ya uchafu usiku huu. Unanifanya unanitia mimi roho juu, nimekaa hapa nakusubiria wewe.
He? Ulivyojikandiika hivyo mi makeup saa 9 za usiku sasa hivi kweli unanisubiri mimi? Au ulikuwa na mishemishe zako tu, maana naye mambo mengi.
Hapana mama.
Hey. Ah. Usiniite mwanangu. Utaguna sana mwaka huu, maana ndo kwanza unaanza.
unasonga mbele. But
Unajua unaweza ukawa na nguo nyingi ila kuna moja tu ambayo unaipenda.
Kwa hiyo umenifananisha na mkuu.
No, wewe nakufananisha na ua.
Niache. Unajua mimi mtu mzima wewe, usinidanganye.
Sasa mimi si mtu mzima mwenzio jamani.
Na we mtoto bwana, niache bwana wewe.
Eh? Malaisha kwa mtoto eh?
Ziki. Mimi natamani uwe na maisha mazuri sana.
Yes.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo kama uko serious kweli unataka kufanya vitu vya maendeleo, niambie muda wowote, wakati wowote, mimi nitakusupport. Kama una uhakika umeacha vitu vyako vile vya king.
Sure.
Serious. Yaani ukiwa na vitu serious like unataka kutengeneza vitu vizuri, nitakusupport kwa sababu mimi na wewe hatuna uadui.
Da, say Jillian. Yaani ungekuwa labda ni ndege, basi ungekuwa njiwa wa Mungu. Yaani una roho ya tofauti kabisa.
Ah, wewe ni mshikaji wangu, kwa hiyo kukusupport ni kitu cha kawaida tu.
Na wewe ni njiwa wangu.
Acha ujinga wako. Ah, sasa mimi sitaki unisindikize, naenda mwenyewe.
Haya bwana.
Haya, poa. Rudi ukakae. Utaibiwa.
Unajua mimi tangu niachane na wewe nimekuwa mpweke sana. Alafu nimekuwa nikifanya kazi kwa hasira, nina mipesa mingi labda. Fanya urudi bwana, eh? Nimebadilika sasa hivi.
Zile CV zako na utendaji wako umeniridhisha mimi kama msimamizi wa hospitali ile, na washarika wenzangu tumekubaliana kwamba
Sasa kwa hiyo unanishauri nini? Hebu ngoja kwanza ninywe kinywaji. Na wewe shika pepe yako, labda nitapata idea.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani.